Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2 popote pale ulipo, nikukaribishe barabara kabisa katika kipindi hiki kipya kabisa, kipindi cha uchumi na Ramadhani. Mimi ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Nyuma ya kamera yuko Jumanne Mlewa, kadhalika Shamsi Nyamoga. Ni uchumi na Ramadhani. Na kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wa Africa TV2, tutakuwa tunatembelea katika masoko mbalimbali na halikadhalika katika maeneo ya biashara mbalimbali. Hemu tuianze safari hii ya kipindi hiki kipya kabisa, kipindi cha uchumi na Ramadhani, na hapa tupo katika soko la Buguruni. Tutajaribu kuongea na wafanyabiashara mbalimbali kujua hali ya biashara ikoje leo hii, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku moja kabla ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama siku mbili kabla ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakifanya kipindi hiki, tunataka tuone hali za biashara zinaendaje kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kipi kimeongezeka na ni kipi kimepungua. Mimi naye mtazamaji wa Africa TV2 tujumuike pamoja tuijue hali ya biashara kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ikoje. Mzee, shikamo. Vipi hali yako? Naona mzee yupo kwenye harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba biashara yake inakwenda barabara kabisa, lakini upande wa huku pia kuna baadhi ya watu naona wamevaa kofia, wametulia kabisa na wanajaribu kuongea na wateja kujua hali inaendaje. Brother, vipi hali?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Amoni.
Naitwa nani?
Amoni.
Amoni. Kwema. Lakini katika soko hili la Buguruni unajihusisha na nini brother Amoni?
Kwema. Parachichi.
Parachichi. Unauza parachichi ambazo ndo hizi hapa, au sio?
Ndio hizo hapo.
Oh, safi sana. Kwema, lakini mambo mengine yanaendaje?
Kwema. Fresh.
Hivi sasa tupo karibia siku mbili, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, pengine imebakia siku moja ama siku mbili kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Biashara yako ikoje kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Swali lako liweke vizuri, sijalielewa mimi.
Tumesalia siku, leo ni siku ya Ijumaa, tumesaliwa na siku mbili pengine kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu watakuwa wanafunga ile funga yao ile ambao wanaifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Biashara kuelekea Ramadhani, wengine wanasemaga huwa wateja wanakuwa wengi pengine, wengine wanasema wateja wanapungua, wengine wanasema hapana, biashara ndo zinachangamka kwa sababu Waislamu kidogo mambo ya kula kula nini kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa barabara. Upande wako biashara ya matunda parachichi ikoje kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Biashara mbona ni kawaida tu. Mimi kwangu ni kawaida.
Iko kawaida, hakuna kilichobadilika.
Yeah, kawaida tu. Hamna kinachobadilika. Wateja ndo wale wale. Wateja tunawauzia ndo wale wale, hamna wanabadilika, wanapunguza.
Ndo wale wale. Okay, na wala hakuna athari yoyote ambayo inapatikana. Maana kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuambia da, kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, kidogo kuna mambo yanabadilika. Yani Ramadhani kwake anaiona kama vile kuna mambo kidogo yanambania.
Hamna. Hamna kinachobadilika.
Hamna kinachobadilika, mambo yanaenda barabara kabisa.
Hamna kinachobadilika. Fresh.
Asante. Kuna ambaye anakutizama hivi sasa kupitia Africa TV2. Ungependa kumwambia nini ama ungependa kumkaribisha kwa maneno gani aje hapa na akutafute wewe tu umpe maparachichi ambayo akipata iftari yake ama akilia na ubabu wake itakuwa ni mahala pake kabisa.
Akaribia soko la Buguruni, maana bidhaa kila sehemu hapa, bidhaa yote ipo hapa.
Ipo au sio?
Kila bidhaa ipo.
Au sio?
Akaribia Buguruni.
Mashaallah.
Parachichi zipo, maembe yapo, magimbi yapo. Yaani kila kitu kipo kwa soko la Buguruni.
Sawa sawa. Uliambia unaitwa nani brother?
Amoni.
Amoni. Ujumbe wako wa mwisho kwa wanaokutizama pengine kuhusiana na biashara yako na mambo mengine ambayo yanaendelea hapa sokoni ni upi?
Wananitazama saa hizi. Ujumbe wangu wakaribie tu soko la Buguruni, maana wateja wakiwa wengi na sisi ndio tunapata mafanikio haya.
Au sio? Basi poa poa. Asante sana brother.
Poa.
Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Uchumi na Ramadhani. Hivi sasa tuko katika soko la Buguruni na biashara mbalimbali zinaendelea hapa. Biashara zinaendelea kama ambavyo unaweza kushuhudia, watu wanachacharika kweli kweli. Brother, vipi bwana? Kwema kabisa. Jamani, habari? Kwema jamani. Salama kabisa.
Safi kabisa.
Biashara ziko zinaendelea hapa na watu wametulizana. Brother, vipi? Kwema? Salama kabisa. Bwana, mimi naitwa Ibrahim Musa kutokea Africa TV2.
Kipindi ni Uchumi na Ramadhani, kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa imebakia siku mbili ama siku moja, tumeona tujumuike na wafanyabiashara wa soko la Buguruni hapa tuweze kujua hali zao zikoje kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa imebakia siku moja ama siku mbili. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Muharami Juma.
Nani? Muharram Juma. Kwema, lakini katika soko hili la Buguruni unajihusisha na biashara gani?
Kwema. Mimi najihusisha na biashara ya maembe.
Maembe. Oh, mashallah. Ndio haya ambayo nayaona hapa bila shaka. Biashara ya maembe ambayo naiona hapa mbele yangu, au sio, brother Muharram? Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tumebakia na siku mbili watu waingia katika ule mfungo mwema wa Ramadhani, ikoje kwa upande wako?
Biashara imekuwa bado ina changamoto, haijakuwa nzuri sana, bado ngumu, japokuwa na bei kama za wanunuzi kwa wauzaji, bei wamepandisha bei tofauti na awali hapo tulivyokuwa tunanunuaga.
Yaani hivi sasa kuna changamoto moja katika changamoto umesema bei imepanda.
Imepanda.
Awali kabla kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani bei ilikuwa ngapi na hivi sasa imekuwa ngapi?
Bei ya awali ilikuwa 60,000 kwa boksi, na maana embe 200.
60,000 kwa boksi
Sasa hivi boksi mpaka 130,000.
embe. Oh, manake imepanda kweli kweli, yani nusu kwa nusu.
Yani imepanda kiasi, yani nusu kwa nusu.
Unadhani ni kwa sababu ya kukaribia mwezi wa Ramadhani ama kuna sababu nyingine?
Mi nadhani ni hilo tu, sababu nadhani ni hilo.
Ni hilo. Oh, sawa sawa. Labda ungependa kumwambia nini anayekutizama hivi sasa kuhusiana na biashara yako ambao unapatikana katika soko hili la Buguruni? Unataka kumwambia nini cha kumvutia akija hapa akutafute wewe tu Bwana Muharram?
Cha kuna nini ndo changamoto kama zilivyo na hali halisi, sisi tunapochukua tunawashauri wateja zetu wachukue kama zilivyo bei, kama zilivyo bei, na sisi tutakapowauzia basi wachukue tu kama hivyo.
Kama zilivyo. Yaani wasichukulie kwamba kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ndio maana tumepandisha, hapana, bali ni nyinyi huko mnakochukulia pia bei
Na sisi tunapochukulia kidogo bei zimepanda.
imepanda.
Kwa hiyo wachukulie tu kama zilivyo.
Asante sana. Vipi lakini mwezi wa Ramadhani embe watu wanakulaga ama ndo wanazipa likizo kidogo?
Wanakula, watu wanakula baadhi, na ndio hivyo tena, na kutokana na bei tena wanazikanseli, lakini wanakula.
Nikushukuru sana brother. Wakija hapa sokoni watu wakutafute kwa jina gani ama wafike sehemu gani zaidi ili waweze kununua maembe kutoka kwako? Tuna imani wanaokutazama watasema kwa kuwa Africa TV imepita pale imefanya naye mahojiano, basi tutapata maembe mazuri kabisa kutoka kwa Bwana Muharram.
Kwa jina la wakufika waulize tu kwa jina la Shengena almaarufu, basi watapata maembe mazuri.
Watapata maembe mazuri. Nikushukuru sana brother. Nikutakie kazi njema. Asante. Dada, habari? Mbona nikimbia?
Salama kwema. Hamna, sikimbii.
Ndio upo kwenye biashara hapa maembe na Bwana Muharram, ama wewe unahusika na nini hapa sokoni?
Eh, na maembe hayo hayo.
Maembe. Vipi lakini hali ya biashara ikoje kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tumesalia siku moja ama siku mbili, ikoje?
Changamoto kidogo, maana hata mkulima akija hapa bei iko juu, sisi wenyewe tunauzia hapa kidogo bei iko juu, kwa kidogo kidogo, yaani kuna changamoto fulani.
Changamoto kidogo. Yo. Unadhani ni kwa sababu tunaelekea mwezi wa Ramadhani ikiwa zimesalia siku mbili ama siku moja ndio maana bei kidogo ya matunda ya maembe yamepanda, au unadhani kuna sababu gani nyingine?
Mimi ninavyoona labda ni hali ya uchumi tu imebadilika, lakini sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Imebadilika. Oh, sawa. Ujumbe wako wa mwisho kwa wanaokutizama hivi sasa ni upi?
Mimi nilikuwa tu naomba mwezi wa Ramadhani tukaribishe, tufunge na tumtii Mwenyezi Mungu kama kawaida.
Asante sana. Jina lako nani dadangu?
Naitwa Aisha Abdalla.
Aisha Abdallah. Nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi bwana vipi? Kwema? Shwari.
Kwema.
Vipi tena maji hayo au sio?
Eh.
Yanaendaje lakini?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Au sio?
Tunapambana Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Bwana, Ramadhani inakuja hiyo. Wewe kwako biashara hii ya maji inakuwaje?
Kwa biashara ya maji kwa kipindi hiki cha Ramadhani sio sawa na kipindi hiki ambacho tunauza. Kwanza wanywaji wa maji watakuwa kidogo wamepungua.
Wamepungua.
Concentration itakuwa imepungua.
Okay. Huwa unajipanga vipi sasa? Maana yake ndio biashara yako inakuwa imekufa au unajipanga vipi sasa kuhakikisha nao unapata kipato?
Tunajipanga, tunabadilisha kwamba tumeplani kwamba mwezi wa Ramadhani tunabadilisha biashara kidogo. Baada ya mwezi kuisha tunapambana na kazi hii, tunaendelea.
Okay. Kwa hiyo ikiingia Ramadhani unakuwa unajihusisha na nini zaidi?
Ikiingia Ramadhani sana sana nauzaga sigara, lakini pia napambana na shughuli za kuuzaga mifuko, kwa sababu wale watu matajiri, tuseme kifupi, watakuwa wako wanashuka kwa wingi sokoni kuja kuchukua futari tofauti tofauti.
Au sio? Okay. Kwa hiyo maji kidogo unaweka pembeni.
Naweka pembeni.
Kwa siku za kawaida pengine maji yanaweza akakupatia shilingi ngapi kama faida?
Faida kwa siku naweza nikapata 15,000,
Maji moja unauza shilingi ngapi?
shilingi 100.
Shilingi 100. Faida unaweza kupata 10,000 na bwana, nimeipenda sana hiyo.
15.
Umenishawishi na mimi siku nikikwama huko kwenye utangazaji, basi nibebe ndo niuze maji 15,000 bro.
Basi sasa.
Pengine sisi tunaokesha maofisini kwa siku tukipiga hesabu ya ule mshahara wetu kwa siku tunaondoka na 5,000.
Ndio. Ndio.
Sasa unaondoka na maji, ni kumshukuru Mungu.
Vyote tunamshukuru Mungu.
Au sio? Bana, nikutakie kazi njema bro.
Basi sawa sawa. Na wewe pia.
Ufanikiwe katika biashara yako.